Mimi naitwa Kimoka.
Wewe unaitwa Kimoka.
Kimoka Multi Talented ndio jina ambalo wengi wanalifahamu.
Okay.
Jina langu ndo kutokea Ugali, ndio jina ambalo tangu naingia kwenye tasnia ya burudani kwa kifupi. Ndio ni watu wengi walianza kunifahamu kwa jina hilo.
Yes. Miaka ile iliyopita.
Miaka 11 iliyopita.
Miaka 11 iliyopita. Si jambo dogo miaka 11.
Kwenye upande wa filamu sasa.
Upande wa filamu.
Miaka 11, lakini sasa kwenye upande mwingine huko wa burudani hata almost miaka 10, 2005 mpaka leo miaka mingapi? Sijui miaka mingapi.
Miaka 29, 30 hiyo.
Miaka 30 haijafika.
30 haijafika.
Haijafika miaka 30, kama miaka 20 na ngapi?
22, 21, 22, yes.
21, 20.
22. Yeah, leo umekuja kama nani ukiondoa kuwa Kimoka wewe kama Kimoka?
Leo nimekuja kama mwigizaji, kama director, lakini pia kama mwandaaji wa tamthilia na filamu mbalimbali.
Okay.
Yeah.
Uliniambia mna Kimoka Entertainment Company.
Yeah, mimi mwenyewe naitwa Kimoka, lakini pia tuna Kimoka Entertainment. Ukizungumzia Kimoka Entertainment maana yake unazungumzia sasa sio unamzungumzia Kimoka, unazungumzia na watu wengine pia waliokuwa pembeni pia. Utazungumzia timu nzima ya Kimoka Entertainment ambapo hao pia wanashughulika kufanya vitu tofauti tofauti.
Okay. Yeah. Kwa hiyo Kimoka imeanzishwa mwaka gani?
Kimoka Entertainment ilianza mwaka 2019.
2019.
2018 wazo lilipatikana, 2019 ndio ikasajiliwa na ndio filamu ya kwanza ilifanyika.
18. Okay, kwa hiyo mpaka hivi sasa kuna kazi umeshazifanya.
Nyingi sana, zimefanyika kazi nyingi sana, filamu almost 10 na tamthilia moja ndo ambayo imefanyika hivi karibuni.
Yeah, umeongozana na watu ambao unaona wamejaa tele kabisa. Ni kuna warembo hapa, kuna mwamba kule, amekula dread za kimtindo hivi. Bwana, hebu niambie mwamba, wewe ni nani katika Kimoka Entertainment?
Kwanza ningependa kujitambulisha kwa majina yangu.
Yes.
Naitwa Idrisa Jumanne Suleiman almaarufu kama Mnauwezo. Mimi ni mwenyekiti ya katika Kimoka Entertainment.
Okay. Mwenyekiti katika Kimoka Entertainment. Oho.
Ndio.
Yeah, na hao wengine
Hao wengine wanahusika.
watasema wenyewe, mimi nataka niwasikie wenyewe maana kina mama siku hizi wana mambo mengi sana.
Haya, hapa.
Ukiwasemea unaweza kuta jambo ukakosa msaada.
Sawa.
Binti unaitwa nani bwana?
Naitwa Jacqueline Adamu Edward, jina la sanaa naitwa Nubi.
Okay, Jacqueline Binubi. Yeah, na mwenzangu hapa
Kwa jina naitwa Tausi Julius Mjema, ila jina la sanaa ni Angel.
Angel.
Yeah.
Mimi nianze na Binubi. Nubi?
Ndiyo,
Katika Kimoka ama kwenye sanaa umeanza wakati gani?
katika sanaa nina mwaka.
Yani wewe mpya kabisa. Yani wewe maana hata mtoto mwenyewe kuchanganya hajachanganya kutembea.
Wanakuwaga wabaya hao.
Wanakuwa wabaya?
Wanakuwa wana njaa sana.
Wako vizuri.
Sana.
Ase mwaka bwana, sio mwingi lakini kama Kimoka amekupitisha huku na kule unaweza ukawa uko vizuri. Na Angel
Mimi naenda miaka 2 sasa.
unaenda miaka miwili. Ni kusema madede ushachanganya. Bwana mwenyekiti, hebu niambie tangu umeingia Kimoka Entertainment, kipi ambacho umekiona tofauti na sehemu zingine ambazo ulipita ambako naamini hukuanzia Kimoka?
Naam. Nilichokiona kwamba kwenye hii kampuni ya Kimoka kwamba wako serious sana. Yani katika upande wa ufanyaji kazi tofauti na sehemu nyingine wako serious sana.
Ndio. Okay.
Yeah.
Kidogo na utofauti na wengine.
Naona utofauti kabisa.
Serious kabisa.
Kabisa kabisa.
Na unaamini uko serious
Naamini naweza nikafikia malengo ya ndoto zangu nikiwa na kampuni ya Kimoka Entertainment.
ya Kimoka. Da. Mwenyekiti ni mtu mkubwa kwenye taasisi. Majukumu yako hasa ukiwa ndani ya Kimoka ni kitu gani?
Ni kweli. Majukumu yangu ni kusimamia. Yeah.
Kusimamia shughuli zile ambazo Kimoka inazifanya.
Yeah, ni hivyo.
Aha. Angel,
Yeah.
Tangu umeingia kwenye sanaa umejifunza kitu gani ambacho unasema hiki sasa mimi kinanipa nguvu ya kwenda kwenye hatua nyingine?
Mimi sina cha kuongea ila nimshukuru Kimoka Entertainment.
Ndio.
Maana naona kabisa mwanga wangu sasa unaanza kuonekana kwenye sanaa.
Kupitia Kimoka.
Kwenye sanaa tulikuwa muda mrefu, lakini baada ya kufika kwa Kimoka aisee, mafanikio nayaona kabisa. Naona nitafika mbali.
Unaanza kufunguka.
Yeah. Najikuta nina amani pia kwenye sanaa.
Una amani kwenye sanaa. Kwa hiyo una matarajio siku za usoni.
Yeah.
Director.
Yeah.
Bwana, sasa hivi katika Kimoka mnafanya kitu gani ukiondoa sinema ambazo mmeshawahi kuzifanya siku zilizopita?
Sisi tuna deal na sasa hivi tuna series yetu inayofahamika kama Jini Mahaba, ambayo kama kuna watu wameshapita YouTube watakuwa wameshakutana nayo tayari.
Okay.
Imetoka episode ya kwanza mpaka sasa hivi ipo ya 10 tayari. Na ni moja kati ya series bora sana kwangu mimi binafsi, kwa sababu kwenye upande wa story, picha mpaka characters walivyo play, mimi mwenyewe sija expect hicho kitu. Ndio maana hata mara kwanza niliposema kwamba ana mwaka mmoja sio ana mwaka mmoja, kwangu mimi naona kasema wanakuwa wabaya sana, kwa sababu yani asilimia kubwa wote wako hapo, mimi wananipa kitu ambacho sijategemea.
Okay. Jini Mahaba maudhui yake ni kitu gani?
Jini Mahaba ni series ambayo inamzungumzia kijana anayefuatiliwa na jini mahaba. Unajua vijana wengi wamekuwa wakisumbuliwa sana na mambo ya kishirikina, mambo ambayo ya ovyo ovyo. Lakini kwa huyu kijana anasumbuliwa na jini mahaba kiasi cha kwamba amekuwa ana mikosi mikosi, ana matatizo, anaambiwa yani kiasi cha kwamba wengine wanamwambia kama amerogwa, lakini anakutana na misukosuko mingi sana huyu kijana.
Okay. Hiyo ni Jini Mahaba. Nani amedirect hiyo picha ya hiyo Jini Mahaba?
Nimeandika mwenyewe na nimedirect mwenyewe.
Angel na Nubi wameshiriki?
Au hapo upande wa production.
Yaani ni maafisa kwenye kampuni.
Au wamesimama kama production, upande sio wa nani, location, masuala
Mpiga picha ndani yupo au hayupo?
Mpiga picha hapana, hajaja.
Hajafika. Mwenyekiti.
Naam.
Series hiyo ya Jini Mahaba, mtu akitaka kukuambia tueleze kipi ambacho unaona kiko tofauti na wengine kabisa, utamwambia kitu gani?
Series ya Jini Mahaba naweza nikasema ni series nzuri. Yaani ni washauri tu kwamba waweze kuifuatilia YouTube. Naamini kwamba kile ambacho nachokiona mimi na wenyewe wanaweza wakakiona na wakawa mashahidi katika hilo. Ni series nzuri sana kiukweli.
Iko vizuri.
Iko vizuri sana.
Mimi nataka uniambie kimoja ambacho ni tofauti, nasema hiki nikikitafuta nasema hapa bwana, nipe sini moja tu.
Sini?
Ambayo unaikumbuka kwenye Jini Mahaba.
Sini ambayo naikumbuka kwenye Jini Mahaba ni ile sini ambayo Angel na Kimoka wamesimama, alafu baadaye anakuja anatokea Jini Mahaba. Yeah. Jamaa anabaki, yani Kimoka anabaki anashangaa. Anamuona bibi Angel anaogopa, anabaki anashangaa una nini wewe? Yeah, hiyo ndio sini ambayo naikumbuka sana.
Bwana, hebu twende kwa hebu Mr. mwenye pamba pale. Maana muda mrefu kwa unasikiliza una hamu kusema kitu kwenye Jini Mahaba.
Ni kweli.
Okay.
Nitakuwa nijitambulishe kwanza.
Yes.
Naitwa Hassan Juma Rashid. Jina maarufu sana natumia kwenye kazi yangu ya sanaa J4. Kwenye Jini Mahaba nimeshiriki kama mtu ambaye nilikuwa ni mtetezi. Sitaki nione mtu akionewa.
Okay.
Kuna kijana alikuwa anadiriki kufanya kitendo cha ubakaji kwa mtoto mdogo sana, ilikuwa haiwezekani. Mimi nilikuwa nimeshiriki kusaidia ule msaada, ila kilichonikuta wewe acha.
Balaa.
Balaa nzito.
Usipime.
Yaani usaidia ule msaada. Yaani naomba hata mwenyewe ni hamu hata nisingefanya ule msaada.
Bwana unaitwa Kimoka Entertainment bwana. Hiyo ni soundtrack ambayo ina support ile series ya Jini Mahaba. Wanasema inapatikana YouTube. Lakini kwa YouTube bwana kuna majina mengi. YouTube kule inapatikana kwa jina gani?
YouTube kule ukisearch Kimoka Jini Mahaba inakuja, ama ukisearch Kimoka Entertainment inakuja pale. Kwa utaona movie zote ambazo zimeshapita, lakini pia kuanzia episode ya kwanza mpaka ya 10 ambayo ndio sasa hivi
Sasa hivi inaitembea. Pia ishabahatika kwenda kwenye TV station ama bado?
Kwenye TV station kila kitu kiko tayari, ila bado kuanza tu kuruka.
Bado kuanza kuruka.
Panapo majaliwa mwezi wa kwanza itaanza kuruka kwenye TV station.
Basi tuombe heri. Naamini kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho leo itapotea, kwa sababu mwisho wa siku lazima kazi yenu iende kuonwa na ambao wanatufuatilia. Hebu niambie nini matarajio katika Kimoka Entertainment kuondoa hii Jini Mahaba?
Matarajio ni kufanya kazi kubwa zaidi, kwa sababu hata mipango ni mikubwa zaidi tofauti. Unaweza ukaona kama mimi waga, yani binafsi waga mimi napenda sana kuzungumza sana, ila napenda sana kufanya action, kwa sababu kazi ambazo mimi nazozifikiria sio kazi ambazo tayari tumeshazifanya. So kila mwaka lazima unapofanya kazi kwa msanii yoyote, uwe wa Bongo Flava, uwe wa Injili, uwe wa filamu, lazima uchange kutoka kwenye hatua moja kwenda nyingine. Kwa hiyo miaka ya nyuma kwa tulishapita huko mambo ya kufanya kazi sijui na vile, unafahamu ni brother Makubi, lakini kwa sasa hivi sasa lazima ubadilike, unapeleka YouTube lakini unapeleka kitu ambacho kiko very strong, lakini pia unapeleka kwenye TV kitu ambacho kiko very strong. Kwa hiyo mwakani panapo majaliwa tutapeleka kata, tutakuja na series nyingine mpya zaidi. Nyingi.
Mwenyekiti, Kila jambo bwana lina changamoto.
Naam. Ni kweli kabisa.
Hebu niambie katika kile ambacho umekifanya, changamoto gani hasa kwenu ulikuwa ukifikiria kwenda location ama mipango ya Kimoka Entertainment ilikuwa unahisi kukwama? Changamoto gani ambayo kwenu ilikuwa ni issue?
Changamoto ni nyingi sana, na changamoto kubwa ni kuongoza watu, sababu unakuta mtu unamwambia hivi, yeye anafanya hivi. Ya changamoto kubwa ni changamoto nyingi sana ambazo nakutana nazo katika kuongoza watu. Unakaa muda mwingine mnabishana. Yaani mtu unamuelekeza lakini hakuelewi.
Mnaanza kubishana.
Mnaanza kubishana tu.
Kwa hiyo mnapoteza muda kwenye kubishana zaidi Kuliko kufanya kazi.
Yeah, hivyo. Kuliko kufanya kazi. Lakini namshukuru Mungu kwamba mambo yanaenda.
Yanakwenda.
Tunabishana lakini mambo yanaenda.
Okay, mkurugenzi, nini kwako kama director unasema hii changamoto kiukweli kama itakuwa sorted katika siku za usoni itakaa vizuri?
Mimi huwaga changamoto nachukulia kama ni fursa, kwa sababu changamoto nyingi zinazotokea location zinatufanya sisi tuwe strong kufanya kazi kubwa nyingine. Na changamoto ni nyingi, lakini hata ndugu zangu wanawaambia kwamba tusiangalie zaidi kwenye changamoto. Yaani tukiangalia zaidi kwenye changamoto tunaweza kutukatisha tamaa tusiendelee kufanya kazi. Lakini mimi nachukulia kama ni fursa hiyo. Kwa hiyo sasa sana kuzungumzia changamoto kwa sababu naamini tulizo, yani tunachokipata ni kikubwa zaidi kuliko changamoto. Kwa nini sasa tunazungumzia changamoto?
Okay. Inaweza zikakukatisha tamaa zaidi.
Kukatisha tamaa. Kwa sababu tunachokipata ni kikubwa, tunafanya kazi kubwa na nini. Kwa hiyo changamoto zinazotokea ni sehemu ya njia sisi tupate kitu kizuri, tupate kitu kikubwa.
Nobi, hebu unaangalia series za wengine?
Ndio.
Filamu hizi?
Ndio.
Unaangalia? Ni msanii gani kwako wewe ambaye unasema nikifanikiwa kukaa vizuri niwe kama yeye? Nani kwako ni kiigizio?
Kwa sasa hivi au waliopita?
Mimi nimesema msanii gani? Sijakwambia wale.
Natamani niwe kama Jacqueline.
Jacqueline nani? Jacqueline Au kama Jacqueline Wolper.
Jacqueline.
Hongera sana. Kwa nini?
Kwa sababu napenda sana kumfuatilia. Yaani ni wajina wangu pia napenda sana kumfuatilia.
Okay. Hata wamefanana fanana hivi kidogo. Yaani hujakosea. Angel, na wewe nani kwako ni kiigizio kwenye kazi yako ya sanaa?
Mimi kuna dada mmoja anaitwa Nadia, ni Mturuki lakini aliact kwenye Motherland. Yaani huwa nampenda. Natamani nifike kama yeye.
Nafuatilia sana.
Sana.
Kabisa. Jinsi vile anavyoongea, anatembea. Madaha yake yale.
Yaani sana sana sana.
Yaani wewe roho nyeupe.
Natamani nifike kama yeye.
Basi Mungu hawezi kukuacha. Director, neno la mwisho kwa msikilizaji ambaye anakufuatilia, ungependa kuambia kitu gani?
Neno la mwisho kwanza mimi niwashukuru kwa sababu huwezi kwanza kuomba watu kabla hujawashukuru hata walichokufanyia. Mimi niwashukuru kwanza kwa support na nguvu ambayo wanatupa kikweli, wamekuwa wakitusupport sana kwenye mitandao ya kijamii. Tunaona jinsi ambavyo YouTube yetu inapokuwa kila siku kwa sababu ya support zao. Kwa hiyo niwashukuru kwanza kwa sababu wameitazama mpaka leo hapa ndani ya siku kadhaa tu, episode ya 9 na ya 10 ina views wengi zaidi, na kiukweli mimi sina cha kusema zaidi ya kuwashukuru, lakini pia niwaombe waendelee kusupport zaidi, waende wakaitazame series ya Jini Mahaba, lakini pia kuna filamu nyingine ambazo zimepita huko nyuma, wanaweza wakaenda pale wakapreview wakaangalia zote. Kwenye mapungufu wanaweza wakatuambia, wakaacha comment zao wakatuambia tunahitaji mrekebishe hiki hiki, kwa sababu sisi tunahitaji comment zao zaidi. Wao ndio wanatuambia na wao ndio mabosi zetu sisi. Kwa hiyo wakituambia sisi hii Jini Mahaba, hebu ifungeni, anzisheni kitu kingine cha kijijini cha wapi, na sisi tutafanya, kwa sababu wao ndio wanahitaji hicho kitu. Lakini cha kwanza waende wakazitazame kazi zetu kule YouTube, Kimoka Entertainment, Kimoka Jini Mahaba, ukiandika tu hivi moja kwa moja zinakuja pale episode zote, na unapata kutazama na kujifunza vitu vingi tofauti.
Bana, shukrani sana wanaitwa Kimoka Entertainment ambao wao wanatutembelea leo na shughuli zao kubwa kabisa ni utayarishaji wa filamu, tamthilia, lakini na vitu vingine vya kisanaa ukivihitaji kwao utaweza kuvipata. Lakini kwa sasa wana tamthilia kubwa kabisa ambayo mimi mwenyewe binafsi jana ile ndio nilipitia baada ya kuambiwa bwana Kimoka anakuja, nikapenya penya kule na kuperuzi nikaona Jini Mahaba jinsi anavyosumbua. Na kuambia msikilizaji ambaye muda unanifuatilia sana hususan Mpinga Makunya popote pale ulipo, ninasema pita kule katika mji ule wa YouTube, tazama, pekua, ona Jini Mahaba ama Kimoka Entertainment, utaona vitu ambavyo vimefanywa na kina Angel, kina Nobi, yuko mwenyekiti pale, bila kusahau director mwenyewe naye amepita mle kidogo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa. Sisi hatuna la ziada kwa ajili ya Kimoka Entertainment, kwa niaba ya kuhana mwanaji Musa Richard Mwacha, lakini bila kusahau msimamizi wa matangazo haya Elisela Palanjo, nasema ni waage Kimoka Entertainment, tukutane kipindi kijacho. Nawashukuru sana, endelea kuwa nami mpaka pale saa 6 kamili za mchana, lakini kabla tujaendelea kwenye sehemu ya pili na mgeni mwingine hapa, twende katika mambo mengine.